Kuletea habari za michezo na burudani katika michezo hii leo yupo hapa Jane John na jezi yako ya kijani.
Hii sio jezi bwana, hii ni nguo ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kusomea. Nakushukuru sana Gabriel Zakaria, mtazamaji wa TBC, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jane John. Michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara mzunguko wa kwanza unamalizika katikati ya wiki hii kupisha mchezo wa kirafiki wa kimataifa kati ya Taifa Stars na Zimbabwe utakaochezwa Novemba 13 nchini Zimbabwe. Msemaji wa TFF Alfred Lucas amesema kutokana na mkanganyiko huo wa ratiba umelazimika kurudisha nyuma michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Kuweza kufanikisha mchezo wa Jumapili kati ya Taifa Stars na Zimbabwe. Tuliomba Zimbabwe apeleke mchezo mbele, lakini imeshindikana, na kwa msingi huo tumejaribu kwa sana hizi klabu zetu wasiwe na mchezo tena Alhamisi, wawe na mchezo Jumatano, and then hapa fanya taratibu za kuweza kusafiri kwenda kucheza mchezo wa kirafiki. Na actual nachoweza kuambia Watanzania kuwa muda wetu umetubana, umetubana, umetubana. Hatuna budi kwenda sambamba na hilo lililoelezwa.
Timu hiyo inatarajia kuondoka Ijumaa wiki hii kwenda nchini Zimbabwe bila kufanya mazoezi ya pamoja kabla ya safari yao kuelekea huko nchini Zimbabwe kucheza mchezo huo wa kirafiki.